Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ama kwa hakika leo nimewajilia na jambo adhimu, jambo kubwa, na kichwa cha habari kinasema dua tatu au mambo matatu haya yatakupa faraja iliyokuwa sana na wala usipuuze. Ama dua tatu hizi zitakupa faraja na wala usipuuze. Ni muhimu sana kusikiliza mpaka mwisho ili kujua ni dua zipi au ni mambo yapi hayo matatu ambayo kwamba yatakupa wewe faraja. Ndugu yangu katika imani, chaneli yetu hii inahusika na masuala ya adhkari na dua pamoja na nasaha mbalimbali za dini. Inahusika na mambo hayo tu basi, haihusiki na masuala ya siasa, mpira wala nini, ni hayo tu. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wapenda kheri, wale ambao wanapenda dini, basi kusubscribe kwa wingi sana ili waweze kupata faida mbalimbali kupitia channel yetu hii ya Msimbu Online TV. Walilahi alhamdu, leo kwa uwezo wake Allah tunawaleteni darasa hili zuri sana, darasa adhim, mambo matatu yatakayekupa wewe faraja, ama dua tatu zitakupa wewe faraja, na usije ukapuuzia haya ambayo kwamba tunayasema hapa katika darasa hili. Nikuombe ndugu yangu msikilizaji wangu, hivi sasa chukua karatasi, chukua kalamu, anza kuziandika zile nukta muhimu. Na siku zote ningesema chukua karatasi, chukua kalamu. Kuna baadhi ya watu wengine huona kama jambo la maskhara, lakini wallahi napigiwa simu nyingi sana na watu ambao wanaandika na wakazitumia na wanaona matokeo na faraja yake, bi maana yale mafanikio yake, na wanapiga simu kunipongeza. Mpaka wengine walipiga simu mpaka kunitumia mpaka na sadaka kabisa. Shekhe, nashukuru bwana, ulielekeza kitu hiki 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 na nimefanya nimefanikiwa shekhe, na kutumia wala ya soda hiyo. Wengi tu shekhe. Yaani mpaka mwenyewe hizi darasa zingine kwa nimeshasahau tayari, mtu anakumbusha kuna clip niliona bwana nasema hivi hivi, hala, mtu ameenda amefanikiwa. Unajua muda mwingine sisi maustadhi na mashehe kama vile mafundi waashi. Fundi mwashi muda mwingine anajenga nyumba nzuri, anapiga tiles si kitu gani, lakini angalia nyumba yake anayolala shekhe, ndio sawa na sisi. Lakini kwa nini sisi tunakuwa katika hali kama hii? Sisi Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Mungu kama angetupa utajiri sisi shekhe, huenda ingekuwa mtihani sana kwetu kabisa. Wewe fikiria leo mtu shekhe atajirike ghafla hapa, kuna uwezekano pengine hata dawa asifanye tena muda huu anakuwa hana. Kuna uwezekano hata marafiki wakachange, akatafuta marafiki ambao wenye pesa wenziwe wale. Kwa hiyo kuna hali fulani ukiangalia kwa undani, kuna siri kubwa sana katika hali zetu na nini Mwenyezi Mungu anahitaji katika hili. Mimi nakupa homework hapo, wewe chunguza mashekhe wale ambao waliofanya kazi ya Mungu kweli kweli, kitakwa kabisa. Chunguzeni hali zao na maisha yao yalivyokuwa. Maisha yao ya kawaida tu. Mungu anawajalia kupata riziki ya kula, labda sehemu ya kuishi ili wasidhalilike, lakini kaangalieni maisha yao shekhe. Kabisa shekhe. Kwani Mungu alishindwa kuwatajirisha hao shekhe? Hakushindwa, lakini najua hawa nikiwapa hawa pesa, mtajiri ni fitna. Kwa hiyo ndio sawa na sisi shekhe. Kwa hiyo nakupa vitu hivi vikamate, vichukue. Maana mwingine ukipeleka akwambia kama haya kweli, mbona mwenyewe wewe mwenyewe mbona maskini shekhe? Hapana shekhe, mimi nakupa wewe fanyia kazi. Kuna baadhi ya watu hawapuuzi, wanachukua wanafanya kazi, alafu matokeo yake wanayaona. Na hapa nikupe nambari yangu ya simu, pengine utatumia, kuna sehemu hujaelewa utanipigia. Mimi kazi yangu ni kuwahudumieni ndugu zangu Waislamu. Mimi hapa Sheikh Ali Uthmani, kazi yangu kubwa ni kukupeni darsa, kukwambia ukifuata haya, ukiyapuuza yaachilie mbali Sheikh. Nambari zangu mimi za simu ni 07 40 50 34 mwisho 54, na nyingine 0793 052 052. Narudia 07 5 40 50 34 mwisho 54. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili 0793 052 052. Zote hizo ni Vodacom.
Ni khiari yako. Moja hapo ipo WhatsApp, moja hapo haipo WhatsApp, unaweza kutuma message ya kawaida. Hizi dua hizi, yani kama utazisikiliza zina faraja kubwa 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 sana. Naanza ya kwanza. Ya kwanza, ukisoma Surat Yasin, ukisoma Ayatul Kursiyu, ukisoma Ayatul Kursiyu mara 99, alafu ukaenda kuomba kazi, wallahi alazim kazi hiyo unapata Sheikh. Narudia, ukisoma Ayatul Kursi mara 99 kwa kusudio kwamba ninakwenda kuomba kazi, wallahi kazi hiyo unapata. Hii hata kama unakwenda kumkopa mtu Sheikh, ukipiga hii nenda, lakini wewe kwa nia kwenda kukopa na kulipa Sheikh, unapata Sheikh. Mpaka wengine wanatumia vitu vibaya sana. Mimi sitaki kufundisha mafundisho mengine Sheikh, lakini kama mtu unahitaji kitu kwa mtu, una maombi sehemu imepeleka, unayahitaji yale maombi uyapate. Nimechukulia mfano hapo kazi, lakini sio kazi tu na mengineyo mengineyo. Basi kaa chini, chukua udhu, ipige mara 99, alafu nenda kaombe Sheikh. Wallahi lazima unapata Sheikh, unapata. Kama hauamini ni wewe tu, labda una imani na dua, unapata Sheikh. Hii ni ya kwanza. Nimesema mambo matatu haya yatakupa faraja iliyokuwa kubwa sana. Haya hili la kwanza. Na hapa ni waombe ndugu zangu, leo mwezi 28 Ramadhani Shaaban, tumesema leo tuna harambee kubwa na tayari tumeshaianza kwa ajili ya kuchangia chakula na kuchangia chakula cha daku na iftari ya watu yatima. Wale waliokuwa bado kutoa, ndugu zangu, leteeni msikitini Masjid Islamia Buguruni pale Sheli. Ukifika pale basi utakabidhi sadaka yako hiyo. Wale waliokuwa mikoani, nchi za nje, basi watumie kwa nambari ya simu, sadaka yako hiyo itafika. Una uwezo wa mchele, una uwezo wa ngano, una uwezo sijui wa maharage, una uwezo wa mafuta ya kula, una uwezo wa sukari. Unajua Ramadhani vitu vingi sana vinatumika katika mwezi mtukufu Ramadhani. Una uwezo wa kutoa mkate, chochote kile ambacho Allah amekujalia. Una uwezo wa kilo 10, 30, 40, wewe uwezo wako Allah alikujalia. Tunayohitaji sana kuanzia leo, Allah afanye pesa katika hilo. Kwa hiyo hii hapa, hii ni dua ya kwanza ama faraja ya kwanza ambayo kwa nimekueleza. Ukisoma Ayati Kursi mara 99, Allah atakujalia kazi hiyo ambayo unakwenda kuiomba, na si kazi, au kama kuna jambo unalihitaji basi Allah atakujalia jambo hilo. Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, ukisoma majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi siku hiyo Mwenyezi Mungu atakupa riziki, atakupa riziki kwa njia usiyoitegemea. Majina yenyewe ni haya: Ya Razaq, Ya Latif, Ya Fatahu. Ya Razaq, Ya Latif, Ya Fatahu. Ya Razaq, Ya Latif, Ya Fatahu. Uyasome haya mara 99 kwa mpigo. Yaani ukisoma Ya Razaq, Ya Razaq, ukisoma Ya Razaq, Ya Latif, Ya Fatahu, ukisoma Ya Razaq, Ya Latif, Ya Fatahu, moja hiyo. Pita na Ya Razaq, Ya Razaq, Ya Latif, Ya Fatahu, mbili hiyo, mpaka mara 99. Allah atakupa riziki kwa njia usiyoitegemea. Hii unasoma baada tu ya salatu aljumaa, unafanya hivyo. Hii jambo la pili, ama hii faraja ya pili. Faraja ya tatu, ukisoma aya tatu hizi, ukisoma aya mbili hizi kwa mwanafunzi, akazisoma hizi kwa mwanafunzi, akienda darasani, ilo somo anaenda kulisoma, hata liwe gumu kiasi gani, narudia, hata liwe gumu kiasi gani, mwanafunzi huyo atalielewa hilo somo, mwanafunzi huyo atalielewa hilo somo na atalikumbuka na wala hatoweza kulisahau. Akisoma aya hizi mbili alafu kisha akatoka akaenda darasani, somo hilo atalielewa hata liwe gumu kiasi gani, atalikumbuka na atalihifadhi hilo somo. Aya zenyewe ni hizi, akisoma sanuqri'uka fala tansa, na ya pili ni allama al-insana ma lam ya'lam. Sanuqri'uka fala tansa, allama al-insana ma lam ya'lam. Wallahi, hata somo liwe gumu kiasi gani, mwanafunzi huyo atalihifadhi, atalikumbuka na atalielewa vizuri sana. Kama akitoka nyumbani kavaa uniform, sasa anaondoka shuleni kwake, kabla ya kutoka nyumbani akasoma hizi aya mbili, akasoma hizi aya mbili mara saba, Basi somo hata liwe gumu kiasi gani, mwanafunzi huyo atalikumbuka hilo somo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.